Oh Mama Tetema inakuja dakika za jioni kabisa.
Gari imefanyaje?
Kipindi gari imegongwa.
Gari?
Gari imegongwa? Gari gani?
Ah, no.
Rolls Royce
Au G-Wagon.
Hapana.
au G-Wagon?
Hamna V8.
V8. Kwa hiyo imekuwaje? Ni ajali mbaya au imekuwaje?
Hapana, imekuanguliwa tu kawaida.
Ah, kwa mpo vizuri lakini.
Tuko sawa.
Do noma sana mzee wangu. Karibu hapa ni nyumbani Rayvanny.
Asante sana.
Tuko nje ya muda sana mzee wangu.
Kweli. So lakini uzuri nimefika.
Yeah. Uzuri umefika ni kitu kizuri. Cha kwanza kabisa umefika Crown for the first time na umetuletea Oh Mama Tetema.
Kweli.
How does it feel kuwepo kwa mara ya kwanza kabisa leo ndani ya Crown FM?
Oh yeah. Kwanza nafurahi sana studio zimekaa Kinyamwezi.
Si ndio?
Au sio bana, watu professional kabisa.
Tuko hapo.
Yeah man.
Asema bro Skidi, Omi and everybody.
Yeah.
Yeah.
So nimefurahi kufika hapa. Au sio bana?
Yeah.
Yeah, kitu kizuri kufika kwa bro, sio mbaya.
Exactly. Kufika?
Kufika kwa bro.
Kwa bro.
Bana, hivi naweza nikasema kwamba wimbo wako wa Oma Matetema unaweza kuwa ndio project ambayo imetumia fedha nyingi kukutengenezea kwa mwaka huu, na ikikupendeza unaweza ukajiba ukatupa kidogo breakdown ya budget imekaaje?
Budget ni pesa nyingi.
Kama how much?
Ni pesa nyingi lakini siwezi kutaja numbers.
Okay.
Yeah, kwa sababu mimi sipendagi sana kutaja numbers. Yeah, lakini ni pesa nyingi, yani kuanzia dola 250,000 kwenda mbele huko. Yeah, lakini I don't like to talk about the
Dola 250,000.
To brag.
prices. Yeah.
Sio mtu wa kubrag.
Oh, yeah.
Tukiongelea swala la investment kwenye mziki Tanzania, Rayvanny hawezi ukaacha kumtaja kati ya wasanii ambao wanaweka investment kweli na inaonekana, umenielewa sijui.
Ndio. Kweli.
Natamani uwe ni ambassador, balozi na msaada kwa wasanii wengine.
Ndio.
Ukikutana na msanii ana struggle kuchagua kati ya investor ambaye ni binafsi tajiri tu mmoja na distributor, labda distribution company ambayo inataka invest pesa msanii afanye kazi zake. Kwa experience yako unamshauri nini huyo msanii kati ya distributor company au awe na sponsor wake tu ambaye anaweza kumsimamia?
Akiwa na sponsor wake ni vizuri, akiwa na distributor ni vizuri, lakini sasa sponsor it's different na distributor. Sababu distributor ata invest kutokana na kazi inavyofanyika.
Okay.
Akupi tu mahela ufanye tu. Atakwambia bana, una project ya album, video moja inataka bei gani? Kwa hiyo utakuwa na breakdown ya nini kinatakiwa kitumike, na yeye atakupa hela accordingly na vile ambavyo inatakiwa itumike. Kwa hiyo distributor uzuri wake ni kwamba hela itatumika systematic, yani katika mfumo.
Kuna channel fulani unaziona yani kabisa.
Lakini bosi tu inakuwa na uhuru kwamba mnaenda tu wenyewe kwa mipango yenu wenyewe wenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hakuna limitation, hakuna nini. Na ubaya wa bosi anaweza akajizima data tu.
Kwamba tushamwage sana hela Vanny Boy.
Sasa sitoi hela.
Yeah.
Lakini distributor wana understand kwamba kuna ngoma inaweza ikatolewa isifanye vizuri, akati tamaa, mna invest nyimbo ya pili.
Yeah.
Tajiri akishatoa nyimbo zake mbili akaona kuelewa na kiongozi, tunafukia hela hapa.
Tunasepa.
Ako unashauri wafanye zaidi na distributor kama akitokea.
Tufungue bar. Sana na distributor ni vizuri pia. Lakini vizuri pia kutafuta wadau ambao wanaweza kukusaidia pia, unakuwa na uhuru zaidi.
Oh yeah. Yeah. Okay. Hivi tukikupa jina la stadium artist, kwa maana ya kwamba inaweza isiwe makosa, kwa maana ya back to back stadium performances na nini, unajua ceremony fulani hivi.
Napokea.
Hivi tukirudi kwenye ile top performing artist ambayo tukiisema kwa hapa Tanzania, rank ya Rayvanny anajipa namba ngapi? Au East Africa?
Kwenye list ya wasanii
Where, yani top wale rankers kwenye stadium performance East Africa.
kulinganisha na wasanii wengine, namba 1.
Makofi tafadhali. Unajua kwanza kuna ujasiri, kwanza kuna ujasiri wa
Namba moja.
Kwa sababu no, sio tu ujasiri, kwa sababu unajua Tanzania ilikuwa zinafanyika shows tu.
kutamka hiyo namba. Yeah, truly.
Lakini mimi nikaleta idea ya kuanza kufanya ideas kwenye stage.
Oh yeah, true.
Kuweka top, yani unaweza ukatokea na nyumba stejini.
Yeah.
Yani hiyo no doubt man.
Nishaingia na kama wachawi jukwani.
No doubt, no
Yeah.
Nishaingia na gari tukaibadilisha ikawa kama movable stage.
doubt. Gari noma kabisa lile kubwa lile. Yeah.
Shaweka duka Arusha huko, nikaweka duka kama la Mangi. Alafu hivi vitu sio naazima.
Lamangi.
Ni kama nilinunua vitu vote, nikanunua duka, hizi show nilikuwa natumia sana.
It's money. Inabidi uweke, yeah.
Alafu Mbeya nilienda, nilifanya ujenzi kabisa. Tulikuwa tunataka tu perform pale kwenye kama kwenye ziwa, kama swimming pool.
Yeah. Yeah.
Yani kama itembee pale boti Kuweka pale ni kama nilikuwa najenga nyumba karibia milioni 70
Yeah.
Imagine ni kwa ajili ya performance.
kuandaa tu show kwa performance. Sasa yani mimi nitumie milioni 70 kuandaa show, natumia sehemu milioni 80 kuandaa show, natumia
Afu show yako unalipwa shilingi ngapi?
Oh yeah.
milioni 60 40 kuandaa show. Alafu kwenye list wananiambia top nijiweke namba 6. Kwa hiyo hela yote imepotea hiyo.
Lazima tukae pale juu at least hata hela ipate.
Imagine. Naweka namba 1 sababu ya hela.
Kwa sababu ya hela. Okay, speaking of investment hiyo hiyo ambayo Ray unazidi kuifanya.
Yeah.
Unajua sasa hivi wasanii wengi wamebadilika bang. Ray ni shahidi.
Yeah.
Wanasema video hazina faida. So they don't invest enough kwenye video.
So kweli.
Umenielewa?
So kweli.
Wasanii wengi wa Bongo Flava wanasema video zina faida, ndio maana wamedondokea kwenye wimbi la visualizers, lyrics videos na vitu kama hivyo.
Sasa nitakupa siri nyingine.
Okay. Okay.
Mimi nilianzaga ile mambo ya visualizer kitambo sana.
Yeah.
Toka nafanya naogopa zile.
Yeah.
Angalia zile zilikuwa visualizer.
Nataka utaendelea hapo. Nataka nijue wewe faida unapata vipi kwenye video, kwa sababu juzi tu nimeona.
No, nataka nimeanzia mbali ili uelewe.
Yeah. Okay.
Nilikuwa nafanya hizo visualizer. Ni nzuri kwa sababu mtu akiona kitu katika visual, ukiangalia hata nilitoa ile ni Flowers 3 kama sikosei.
Yeah.
Nilifanya visualizer tu. Na nilipigia simu na wasanii wengi. Sasa hizi ndo video gani hizi?
Yeah.
Nikaambia hizo ni visualizer. Yaani unaweka tu video ambayo ni audio, lakini mtu akiangalia katika mfumo wa kuview namba zake haziwezi kuwa sawa na ingekuwa audio kavu.
Yeah.
Kwa hii sasa inalemaza. Ukishaachia hiyo mtu mwingine anakuwa hawezi kuachia tena video.
Nani ametoka nani kuzungumza hapa hapa
The video.
Lakini sasa nikikwambia video zina faida kubwa sana.
was. Okay.
Okay.
Usiangalie kwamba inakulipa eti YouTube namba zake ndio inakulipa, hapana. Ile video inaenda kuangalia watu.
Yeah, truly.
Unavyoitwa kwenye show ndo malipo ya ile kazi uliofanya pale. Unavyopewa endorsement ndo malipo ya ile kazi iliyoko YouTube.
Kwa inaingia kama major promotion ya audio.
Usiangalie eti yani nimeweka milioni 50 na ina viewers milioni.
Yeah.
Ulitaka eti ukiweka milioni 50 upate milioni 50, haiwezekani.
Haiwezekani.
Ndio nataka niongelee hiyo. Yeah.
Investment unaweza ka invest ikarudi katika mfumo mwingine.
Okay.
Uzuri wa video ni seriousness ambao utaonekana nao.
Yeah. Okay.
Unapoweka video kali, anayeona sio unayemjua wewe, mwingine umjui. Video yako anaweza kaona Beyonce.
Yeah man.
Haya ndio visualizer umepiga tu kwenye umeegamia ukuta. Maana kuna madirector kutana naye anambia tuegamie gamie vitu tu.
Nakuelewa.
Hatuweza hapo hapo nyuma hapo.
Egamia ukuta, egamia gari, tumemaliza video. Budget ikoje? Idea ikoje? Ah, tutaigamia vitu.
RAYVANNY, kama unaona jicho la mbali sana. Umesema una invest budget ya video kwenye clip ya this challenge ya Mama Tetema.
Kwa hiyo I'm telling you, unaona kwa mfano umeona dance challenge ya Mama Tetema.
Yeah.
Tumefanya concept ya shule, tumefanya concept kama ile ya usiku kwa tumewasha moto hivi na dances.
Kuna mvua.
Naona ile ya Kihindi na kina Enzo Nyigu.
Kuna nyingine tumefanya ya Kihindi, kuna nyingine tumefanya sokoni, kuna zingine tumefanya kama zina idea nyingi tunazipost, lakini zote zina cost pesa.
Ndio hivyo.
Kwa sababu pale siweki kwa sababu eti tu watu waangalie tu, hapana. Mtu aangalie lakini pia akuheshimu.
Oh yeah. Yeah, truly.
Unapofanya video kali, ukisema labda leo hii bana huyu msanii labda kwa mfano mimi labda wanasema bana anatakiwa perform Chan. Ni nani? Ni RAYVANNY. Sio? Au mabosi wataingia. Maana yule mtu wa marketing atasema nataka huyu msanii aperform.
Catalog ya RAYVANNY iko wapi tuione?
Wataingia kutafuta.
Yeah.
Wakikutana na machupa, mashow unayoyafanya unaona jamaa yuko serious.
Wana data ana style.
Hata MTV nilivyoenda, Maluma ile Hungary alimcheki, of course.
Ile Budapest pale Hungary. Yeah. By the way, msanii wa kwanza Afrika kuperform pale, haijaitokea tena.
Hajatokea Afrika.
Hongera zake bwana.
Yeah man.
Kwa alimcheki
Makofi kwenye hilo. Hilo ni zito.
Hatuwezi alizungumza, tulizungumza majuzi hapa pia.
Yeah man. Yeah.
nasikiza sana.
Yeah.
Alimcheki jamaa wa MTV yule boss kabisa. Bosi akafuatilia na akasema sawa aje. Kwa nini alisema afuatilia aseme aje? Maana alienda kuangalia.
Of course.
Truly.
Kaangalia, anakutana na vitu, anakutana na shows, anakutana na nini, anakutana na nini, akasema sawa. Na hata nilipofika Maluma akaniambia it's because of this guy. Because of his yes.
Oh.
That's why we perform.
Okay.
Oh.
Nikamshukuru pale jamaa.
Okay.
Safi sana.
So point, hata T-Series waliona Tetema ya kwanza, walimuona msanii, wakafuatilia, wakaangalia vitu vote, ndo akaona huyu tunaweza tukafanya naye kazi.
Kumbe ni wewe ndio ulijiuza, sio kwa sababu eti ya connection ulionayo na
Ah.
No, no, no.
Nora sijui nini.
Elewa point yangu.
Yeah.
Nikisema T-Series waliona hivyo vitu vote na wakasema huyu tufanye naye kazi, maana yake sio ni cheki mimi.
Ah,
Of course.
Kwa
Safi.
convincing.
wasinge ni cheki kama wangekuwa naona jamaa na masiala, video nimeegamia ukuta. Wanaona
Haiwezi.
Oya mzava shuti hivi kama upande huu.
hata pia T-Series. Lakini pia T-Series wana namna ambavyo wanataka kufanya kazi.
Yeah, standard zao.
Kwa lazima waangalie standards zako. Kwa ukiniambia mimi nitasema ni better na ni vizuri sana. Sisemi hatufanyi visualizer, tunafanya visualizers, lakini music video
Oh.
Ni bora.
Zinakutangaza mbali.
Safi sana. Bana, mimi nina swali fulani la kimieyusho sana hili. Noma, la kimieyusho namwambia kabisa.
Nitakujibu mieyusho.
Leo najibu mieyusho. Unajua mimi kwa sababu pia nimekaa Mbeya, unajua fanya kazi Mbeya kama miaka 5 6. Sasa ninajua kabisa kwamba watu wa Mbeya Wanyakyusa wanapenda sana rangi. Lakini nikimtazama Rayvanny rangi nyeupe na Rayvanny kama zina bond, nikatamani kujua kuna kitu gani kiko ndani baina ya Rayvanny na rangi nyeupe.
Hii yote yanayotokea hayo yote ni Rolls Royce, yani soko salama.
Wataka kuweka magari?
Kwa sababu hata G-Wagon ile ni nyeupe.
No sana.
Yani mimi namechisha sana magari.
Yeye unatamani ukitoka ujue kwa huyu ni mwenye ile nguo nyeupe ndio mwenye hiyo gari.
Ndo mwenye hiyo gari.
Yeah.
Utaniona nina shati nyeupe.
Wewe toka nje.
Wewe toka nje utaniona na shati nyeupe.
Nataka kusikia kwa Vanny Boy. Ukisikia msanii ameuza, let's say, catalog ya kazi zake, umenielewa, publishing rights, vitu kama hivyo, yani miongoni mwa ile miliki ya kazi zake, I don't know kwenye upande upi. In anyhow, especially msanii wa Bongo kwa future game na namna unavyoona mziki wetu unaenda, unadhani ni healthy kwa msanii kuuza catalog?
Na Rayvanny atuambie kwa nini yeye aliamua kuuza pia catalog zake, kwa sababu story ndo zinasema hivyo pia.
Kweli?
Ameshtuka. Tujibu kwanza kama ni healthy, then tutakuja kujibu hiyo.
Mimi nimeuza catalog.
Eti wewe Rayvanny bwana ameuza kila kitu.
Of course tunazo hizo story.
Kweli?
Ndio maana mmeona ananunua ma Rolls Royce na nini.
Nini?
Amna. Unajua kwa msanii kuuza catalog sio mbaya. Ina depend na malengo yako ambayo umeyafanya. Kwa sababu ukiuza catalog haimaanishi kwamba ndo utakuwa endelea kutoa kazi zingine. Unaweza ukauza catalog na ukawa unaendelea kutoa kazi zingine. Lakini kwa nini mimi niuze catalog wakati nilitoa pesa ili niweze kuipata catalog? Yaani kama catalog yangu mwenyewe nililipia hela.
Oh yeah.
Nimetoa 1.3 billion to buy my rights.
Yeah. Yeah.
Alafu tena rights zangu tena niuze.
Nikaziuze.
How?
Unakuwa aingia kile. Mimi kidogo nilijiuliza.
So ni kweli umeuza au hujauza?
Siwezi kuuza.
Huwezi kuuza. So
Siwezi kuuza.
Kwa zile story bana Tony za uongo.
hujauza. Sasa watu wanasema muone kanunua Rolls Royce hizo sio na nini, ukiachana deal kubwa alopata India.
Kwani Diamond aliuza catalog?
Hapo sasa.
Mbona alinunua Rolls Royce?
Okay, speak of Diamond. Diamond alihusika kwenye Tetema original. Ukaenda ukafanya remix, verse yake ilitolewa, yeah, na zikapatikana remix nyingine na version nyingine kama hii ya Oh Mama Tetema. Unaniweka tu sawa kwenye umiliki, kwenye zile split sheet, kama alihusika kwenye original version, ukiwa unapata deals na collab nyingine kama hizi, wewe ndio una right ya kutoa verse yake na kuweka mtu mwingine. Kuna right nyingine yoyote ya mapato anatakiwa kuipata kwa sababu alishiriki original version?
Hapana. Sasa nitakwambia kitu kimoja ili upate mindset uelewe kirahisi.
Yeah.
Tuchukulie kama nyumba wewe ukipangisha,
Na time yetu nayo nakimbia jamani, si kwa nini na ndio tulikuwa na mambo mengi mazuri.
baada ya kupangisha akatoka akaja mpangaji mwingine. Yule mwingine naye anahusiana na ile nyumba.
Na hapana, hawezi kuhusika.
Ndo collab zilivyo. Nikikupa feature utapata split sheet na nini kutokana na ile feature ambayo tumefanya kwenye particular version.
Ile version. Yeah.
Akija akaimba msanii mwingine, wewe tayari kwenye ile nyingine haupo. Kwa sababu right ya ule wimbo si ni wa kwangu, wewe nilikupa collab, utapata split kutokana na feature nilokupa ya mwanzo.
Ile?
Hii nyingine ikija ina video yake, ina investment yake, ina promotion yake ambayo wewe sio part of it. Kwa hiyo huwezi kupata chochote. Kwa sababu si wimbo ni wa kwangu.
Hapo producer tu.
Producer tu, umenielewa sijui.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hii ya nini ya Mama Tetema maanake ni version nyingine tena, na ime production wise wame remake hadi hizo beats na nini.
Yeah, naona kuna vitu tofauti.
Kwa hiyo ni kitu tofauti tena, kuna producers wa India pia wamehusika huko.
Ile Stukiz bado yupo kama main.
Ndo narudi kule kule.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.